Kwa jina naitwa Halifa Rehani, ni kaimu CEO au kaimu mtendaji mkuu wa YUSRA Sukuk. Kwanza kabisa napenda kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa YUSRA Sukuk pamoja na management nzima na timu ya YUSRA Sukuk kuwakaribisheni wageni waalikwa wote pamoja na wanahabari katika tukio hili la kihistoria ambalo sitoliongelea sasa, muongeaji yupo. Bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, naomba nimkaribishe mwenyekiti wetu wa bodi ya YUSRA Sukuk Sheikh Mohamed bin Isa kwa ajili ya kutupa taarifa ya mkusanyiko huu. Karibu.
Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa SIFCA ndugu yangu Salum Lupande, Mheshimiwa Kaimu Mtendaji Mkuu mdogo wangu Halifa Rehani, Waheshimiwa wakurugenzi wa YUSRA Sukuk mlioko hapa, Waheshimiwa wa kamati ya ushauri ya sharia ya YUSRA Sukuk ambao hivi punde tutakuwa nao, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tarehe 1 ya mwezi wa Machi mwaka wa 2023 ni siku muhimu sana kwa kampuni yetu YUSRA Sukuk Company Limited ambayo ina namba ya usajili wa wakala wa usajili wa leseni za makampuni nchini BRELA namba 1576 38 61 0, na pia ina leseni ya biashara kutoka halmashauri ya jiji Ilala namba 42 21 687. Furaha ambayo tulionayo inatokana na kampuni yetu ya YUSRA Sukuk kukabidhiwa leseni mbili za kuendesha shughuli za kuuza na kununua hisa pamoja na hati fungani ambazo zinazingatia misingi ya sharia. Hii ni leseni ya Dealing in Securities ambayo ni namba 00018 na leseni ya washauri wa wawekezaji, yani investment advisor, namba 100 72 katika sekta ya masoko ya mitaji na dhamana kutoka Mamlaka ya Masoko na Mitaji na Dhamana nchini Tanzania, yani CMSA. Leseni hizi mbili ni kama nitakavyozionyesha hapa. Tuna leseni ya Dealing in Securities ambayo ni hii hapa. Securities ndio hizo zinaitwa dhamana, lakini pia tuna leseni ya investment advisor ambayo ni hii hapa, mshauri katika masoko ya mitaji na dhamana. YUSRA Sukuk ni kampuni ambayo inaingia katika masoko ya mitaji na dhamana nchini. Itafanya nini katika soko hili la mitaji na dhamana? Miongoni mwa huduma ambazo tunatarajia kuzitoa ni huduma ya kununua na kuuza hisa za kampuni ambazo zitakidhi vigezo vya sharia, ni sharia screening criteria, na hilo tutalifanya katika soko la mitaji na dhamana, soko la msingi ambalo linaitwa primary market na soko la upili au secondary market. Katika soko la upili secondary market ambayo ni Dar es Salaam Stock Exchange, huduma hizi zitaanza kutolewa hivi karibuni baada ya taratibu za kujisajili huko kufikiwa. Maanake lazima usajiliwe kwanza CMSA ndio uende kusajiliwa DSE. Huduma nyingine ambazo tutazitoa ni pamoja na kuandaa zile hati fungani au na bidhaa zinazoendana na masoko ya mitaji na hisa, yani arranging and structuring. Kuna hizi hati fungani ambazo mmezisikia Zinazingatia misingi ya sheria. Sasa kuna namna ya kuziunda iendane na vigezo vya kimataifa na vigezo vya sheria. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kazi ambayo tutafanya, na hilo tutafanya kwa ajili ya kampuni binafsi, taasisi mbalimbali zikiwemo za serikali, na pamoja na kuuza hati fungani hizo ambazo zinazingatia misingi ya sheria, yaani sukuk bond, ndani na nje ya nchi. Huduma nyingine ni kuwa washauri wa uwekezaji halali kupitia leseni yetu ile ya Investment Advisors, hivyo kutoa fursa kwa wananchi ambao walikuwa wanafungika hawawezi kuwekeza kutokana na kwamba hisa za makampuni ambayo wanataka kuwekeza hazizingatii misingi ya sheria, zina riba humo ndani, wakati mwingine miamala ni haramu. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunasaidia kuchuja makampuni ambayo yatakidhi vigezo vya sheria, kisha tunawajulisha wananchi. Tuangalie hali ya masoko ya mitaji na dhamana ambayo yanazingatia misingi ya sheria duniani na hapa nchini iko namna gani. Sekta ya masoko ya mitaji na dhamana yanayozingatia misingi ya sheria inakuwa kwa kasi ya wastani wa asilimia 16 mpaka 20 kwa mwaka, kwa mujibu wa taasisi ya masoko ya mitaji na dhamana inayozingatia sheria duniani ambayo inaitwa International Islamic Financial Markets IIFM yenye makao makuu kule Manama, Bahrain. Taarifa ya taasisi hiyo iliyotolewa mwaka wa 2022 inasema kuwa jumla ya mali, yani assets za huduma za kifedha zinazozingatia misingi ya sheria duniani hadi kufikia mwaka wa 2022 ni sawa na dola za Kimarekani trilioni 4. Ni pesa nyingi, lakini pamoja na hayo bado yani, ukubwa huo ni mdogo kulinganisha na soko la mitaji na hisa kwa ujumla duniani. Kati ya huduma hizo za kifedha za Kiislamu, zile za masoko ya mitaji na dhamana zinafikia dola za Kimarekani trilioni 1.12 na zinakuwa kwa wastani wa asilimia 14 mpaka 17 kwa mwaka. Hapa nchini huduma za mitaji na dhamana zinazozingatia misingi ya sheria zilizoko kwa sasa ni hati fungani tu za Kiislamu ambazo zinaitwa sukuk na ambazo zilianza kutolewa mwaka wa 2020 na hadi kufikia mwaka wa 2022 taasisi ya Iman Finance walikuwa wameshatoa hati fungani za sukuk zenye thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 29.5. Mwaka jana ulikuwa mwaka wa mafanikio zaidi, kwani kulikuwa na utoaji wa hati fungani za sukuk ya kwanza nchini iliyotangazwa kwa umma, yaani public offer. Sukuku hiyo ilitolewa na benki ya KCB Sahal na iliweza kuvuna kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 10.1. Lakini pia kulikuwa na sukuku nyingine iliyotolewa na benki ya Amana, ilikuwa na ukubwa wa shilingi za Kitanzania bilioni 5, na kulikuwa na sukuku nyingine tena iliyotolewa na Imani Microfinance ya bilioni 3. Kwa hiyo jumla kwa mwaka jana sukuku hizi za hati fungani zinazoendana na misingi ya sheria zilifikia shilingi za Kitanzania bilioni 44.6. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani kwamba njia hizi za hati fungani na masoko ya hisa na mitaji yanayozingatia sheria ni njia za kuweza kupatikana kwa fedha kwa wale ambao wanataka kupata mitaji. Na utaona kwamba zote hizo zilizouzwa zilivuka mategemeo yaliyokusudiwa. Utaalamu wa YUSRA Sukuk kwenye masoko ya mitaji na dhamana yanayozingatia misingi ya sheria. YUSRA Sukuk kama mtendaji katika masoko ya mitaji na dhamana yanayofuata misingi ya sheria inakuja na jopo la wataalamu bobezi katika masuala ya masoko ya mitaji na dhamana yanayozingatia misingi ya sheria na pia wataalamu wa huduma za kifedha nchini na nje ya nchi. Kwa mfano, mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi wa YUSRA Sukuk ambaye ni mimi nazungumza hapa ni mtaalamu bobezi katika fani za huduma za kifedha zinazozingatia misingi ya sheria na amefanya kazi na taasisi mbalimbali ndani na nje ya nchi, na pia ni mratibu wa kituo chetu cha usimamizi wa masuala ya kifedha yanayozingatia misingi ya sheria na ushauri na udhibiti hapa nchini, yani Center for Islamic Finance Compliance and Advice, SIFCA, kama ambavyo tunaiona pale. Na SIFCA, YUSRA Sukuk ni mwanachama hai Wa SIFCA. Na pia mwenyekiti huyu wa YUSRA Sukuk ni mshauri wa sharia katika kituo cha masuala ya benki na uchumi ya Kiislamu Al-Huda Sibe yenye makao makuu kule Dubai, Falme za Kiarabu. Mwenyekiti wa YUSRA Sukuk pia ni mkurugenzi wa huduma za kifedha na kibenki zinazozingatia misingi ya sheria chini ya kampuni inayoitwa MyTrade Finance PTY Limited ya Johannesburg kule Afrika ya Kusini. Na hivi karibuni nafurahi kuwaambia wanahabari kwamba tumepata heshima Tanzania kwa sababu nimeteuliwa au nimependekezwa kuwa mshauri wa sheria wa Kamisheni ya Masoko ya Hisa na Dhamana nchini Pakistan, yani Securities and Exchange Commission of Pakistan, SECP. Sasa hiyo ni heshima kwa nchi yetu pia, lakini ni kuonyesha YUSRA Sukuk ina watu wa namna gani. Mwenyekiti huyu pia ni mkufunzi mzoefu wa mafunzo mbalimbali ya huduma za kifedha zinazozingatia sheria ndani na nje ya nchi. Kwa mfano, mwaka jana alikuwa katika jopo la wakufunzi 18 duniani waliotoa mafunzo ya hati fungani, yani sukuk, ambayo yalisimamiwa na Benki Kuu ya Bangladesh na ilihusisha mabenki nchini humo, masoko ya mitaji na hati fungani, taasisi za usimamizi wa masuala ya fedha pamoja na Wizara ya Fedha ya Bangladesh. Kulikuwa na washiriki 520 na kwa kweli yalikuwa ni mafunzo makubwa sana ambayo yalitolewa kwa mara moja kwa nchi. Mwaka 2022 alikuwa pamoja na wakufunzi wengine miongoni mwa walioendesha mafunzo ya huduma za kifedha zinazozingatia misingi ya sheria yaliyoandaliwa na Benki Kuu ya Tanzania na ikahusisha taasisi mbalimbali zinazosimamia mambo ya fedha nchini kama vile CMSA, TIRA ambayo inasimamia bima, DSE soko letu la mitaji, TRA mambo ya kodi, ZRB kodi kule Unguja, FIU hao ni mambo ya usalama, mambo ya wizi wa kimtandao, lakini pia BRELA na Zanzibar Insurance Takaful pamoja na wizara mbili za fedha, Wizara ya Fedha ya Jamhuri ya Muungano na Wizara ya Fedha ya Zanzibar. Haya yalikuwa mafunzo makubwa sana ambayo kwa kweli tulishiriki na chini ya SIFCA. Kwa hiyo utaona kwamba SIFCA na YUSRA yani tunaenda pamoja kwenye safari hii. Mkurugenzi mwingine wa YUSRA Sukuk ambaye yeye ni mwangalizi misingi ya sheria katika YUSRA Sukuk, yani Sharia Compliance Director, Bwana Omari Sharifu ni mtaalamu aliyeidhinishwa wa hati fungani, Certified Sukuk Professional, kama ilivyo mwenyekiti wa YUSRA Sukuk. Mbali na kuwa mtaalamu bobezi katika huduma za kifedha zinazozingatia misingi ya sheria, Bwana Omari Sharif pia ni mtaalamu aliyeidhinishwa na ukaguzi wa mahesabu wa huduma zinazozingatia misingi ya sheria, yani Certified Islamic Public Accountant, CIPA. Pia Bwana Omar Sharif ni mtaalamu bobezi katika masuala ya kifedha kutoka vyuo vikuu mbalimbali. Yeye pamoja na mwenyekiti wa YUSRA yani Sheisa ndio walioendesha mafunzo ya siku 5 ya kuhusu hati fungani za Kiislamu sukuk kwa mamlaka yetu ya masoko ya mitaji na dhamana nchini CMSA mwaka jana chini ya SIFCA, lakini pia ndio walioandaa muundo wa sukuk ya KCB iliyotolewa na KCB, yani ile sukuk structure ya KCB Sali iliyovuna bilioni 10.1 ndani ya wiki mbili tu za kuuzwa. Ni fursa kubwa sana ambayo ipo hapa. Sheisa pia amehusika katika uundaji wa kanuni na miongozo ya sukuk ambayo inatarajiwa kutolewa hivi karibuni na Mamlaka ya Usimamizi wa Masoko ya Mitaji na Dhamana nchini CMSA kwa ajili ya mashirika ya serikali na kwa ajili ya makampuni binafsi, na pia miongozo mingine ya sukuk inatarajiwa kutolewa na Wizara ya Fedha kwa ajili ya hati fungani ya sukuk ya serikali ya Muungano na ile ya Zanzibar. Hizi kazi zilifanyika chini ya taasisi yetu ya SIFCA. Mtendaji mkuu wetu wa SIFCA ni ndugu Thomas Somki. Bahati si nzuri leo hayupo Thomas Somki. Yeye ni mtaalamu bobezi, hivi tunazungumza yuko matibabu nchini India. Tumuombee Mwenyezi Mungu naye ampe afya yake irudi salama. Yeye amewahi kufanya kazi katika sekta ya fedha takriban miaka 30. Na katika hiyo miaka 30 alikuwa katika sekta ya huduma za masoko ya mitaji na dhamana hapa nchini kama mtendaji mkuu wa Tanzania Securities Limited TSL. Pia alikuwa mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Kilimo Tanzania, Tanzania Agricultural Bank. Kwa sasa mtendaji wetu mkuu wa YUSRA Bwana Thomas Somki Ni mshauri anayetoa huduma ya ushauri, yani consultant, kwa shirika la maendeleo ya mitaji la Umoja wa Mataifa, yani the United Nations Capital Development Fund. Unaweza ukaona ile kaliba ya viongozi ambao wako YUSRA SUKUK. Na pia wakurugenzi wetu wote ni watu waliobobea katika fani mbalimbali za masuala ya uchumi na fedha, kinga ya madhara, risk and risk management. Kaimu CEO wetu yeye anamsomea fani hizo, ukaguzi wa fedha yani auditing, masuala ya uchumi, utawala, sheria na elimu ya huduma za kifedha zinazozingatia misingi ya sheria. Kwa hiyo huu ndio utaalamu ambao YUSRA SUKUK inauleta kuhudumia wananchi. Ushirikiano na taasisi nyingine za ndani na za kimataifa. YUSRA SUKUK ina ushirikiano na taasisi mbalimbali za kifedha za ndani na nje ya nchi zinazozingatia misingi ya sheria. Taasisi hizo ni kama vile SIFCA ambayo katibu mkuu yuko hapa, lakini ambayo sisi ni mwanachama wa SIFCA, lakini pia SIFCA ina uhusiano na AAOIFI, IFSB, IRA na IIFM kama atakavyoeleza katibu mkuu wa SIFCA. Taasisi nyingine tulizo na ushirikiano nazo ni pamoja na Sovereign Sukuk Rating. Hii ni ya kule Johannesburg, Afrika ya Kusini, na wiki iliyopita tu nilikuwa huko nikiendesha mafunzo ya sukuku kwao, lakini pia Casa Advisors ya nchini Uingereza na Fintion Technology ya Australia. Bodi ya ushauri wa sheria ya YUSRA SUKUK. Katika taasisi ya kifedha inayotoa huduma hizi lazima kuwe na bodi ya sheria ya wasomi waliosomea mambo ya sheria. Bodi ya ushauri ya sheria ya YUSRA SUKUK ndio mwangalizi mkuu wa kuona kwamba YUSRA SUKUK inatoa huduma zinazozingatia misingi ya sheria. Imeundwa na wataalamu waliobobea katika sheria na masuala ya fedha yanayozingatia misingi ya sheria. Yuko Sheikh Abdallah Ndauga ambaye kwa wadhifa wake mwingine ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, Hayatul Ulama, lakini yuko Alakhi Yasir Salim Masud ni katibu mkuu wa Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, na yuko pia Sheikh Mohamed Mshangama, wamekaa wawili pale. Hawa ndio wajumbe wetu wa bodi. Bodi ya sheria inayo nafasi nyeti katika taasisi yoyote ile inayotoa huduma zinazozingatia misingi ya sheria, na YUSRA SUKUK imetoa umuhimu mkubwa kwa bodi yetu. Bodi yetu iko kama kamati ndani ya bodi kuu. Kwa hiyo utaona kwamba moja kwa moja wanawasiliana sio tu na watendaji wa YUSRA SUKUK lakini na bodi kuu. Kitu gani cha pekee ambacho kinahusu YUSRA SUKUK? Ni ule ujumuishi wa watu walioko ndani ya YUSRA SUKUK, wa imani tofauti, lakini pia rika tofauti, na wote wamekutana kwa lengo moja tu, kutoa huduma ambazo zinazingatia misingi ya sheria, yani sheria compliant product and services. Katika YUSRA SUKUK kuna wakurugenzi na watendaji wa imani tofauti, na huu ni ushahidi kwamba hizi huduma zinazozingatia misingi ya sheria za kifedha sio huduma za watu fulani, kama ambavyo kaka yangu mtendaji mkuu wa CMSA huwa anahimiza watu wajue hizi huduma si kwa ajili ya Waislamu tu. Hizi ni huduma kwa ajili ya watu wote, haizingatii wewe ni wa dini gani. Napenda kuwakaribisha tena YUSRA SUKUK, ndio hapa na ndiko ambako tuna kauli mbiu yetu kwamba where capital markets meet technology. Hapa ni mahala ambako huduma za masoko ya mitaji na dhamana zinazofuata misingi ya sheria zinakutana na teknolojia, kwa sababu huduma zetu tutazitoa kupitia teknolojia ya kisasa kabisa ili mwananchi aweze kuzipata huduma hizi popote alipo nchini na nje ya nchi. Tunapenda kutoa shukurani zetu za dhati kwa wakala wa usajili wa leseni za kampuni nchini BRELA kwa namna walivyotuhudumia tukapata usajili, kwa halmashauri yetu ya jiji Ilala wakatupa leseni ya biashara, pia mamlaka yetu ya usimamizi wa kodi nchini TRA wakatupa ile usajili wa namba ya mlipa kodi. Na shukurani za kipekee kwa mamlaka ya masoko na mitaji na dhamana nchini CMSA ikiongozwa na kaka yangu CPA Nicodemus Mkama. Wakati tunafanya tukio hili alinipigia simu ananiambia, kwa nini mnafanya bila sisi kuwepo? Nikamwambia hili bwana ni kama takadumu. Unaona tunaonjesha, lakini itakuja hiyo shughuli kubwa. Na akasema basi naagiza muwe na mawasiliano na afisa fulani, akamtaja mle ili muandae sasa tukio, kwa sababu YUSRA SUKUK ni kampuni ya kipekee kabisa, ndio ya kwanza tunaweza kusema ukanda mzima huu wa Sub-Sahara, kampuni ya kwanza ya soko la mitaji na dhamana iliyo katika misingi ya Kiislamu 100% ni YUSRA SUKUK. Kwa hiyo akataka kwamba hilo Tulifanye kwa pamoja. Tunamshukuru sana kwa ulezi wake huo. Tunashukuru pia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais kipendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya kaka yetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuweka sera nzuri za kifedha ambazo zimetoa mwanya wa huduma hizi na zenyewe maarufu zinaitwa Alternative Financing Services, na hili linapanua wigo wa huduma za kifedha kwa wananchi wengi zaidi kwa maendeleo ya taifa. Tunasema kwamba sisi hatuna cha kuwalipa wote hao na wengine walioshiriki, bali Mwenyezi Mungu ndiyo mlipaji. YUSRA Sukuk inaahidi kutoa bidhaa na huduma bora kabisa kwa uharaka, uaminifu na umahiri kwa kuzingatia kanuni za sheria ili kuchangia maendeleo ya taifa letu na ili kama tunavyosema kazi iendelee. Jambo la msingi la kuzingatia ni kwamba YUSRA Sukuk haiji katika soko kama mpinzani, kama hasimu wa makampuni mengine katika tasnia hii. Inaingia kuchagiza maendeleo na ukuaji wa tasnia hii ya masoko ya mitaji na dhamana kwa misingi ya sheria ya Kiislamu ambayo bado ni ndogo, ili iwafikie wananchi wengi. Tutafanya kazi kwa ushirikiano na wenzetu waliotutangulia kwenye tasnia hii kwenye soko na kuzikabili changamoto zilizoko sokoni kwa pamoja. Kampuni na taasisi zinahitaji fedha kupitia huduma zinazozingatia misingi ya kisheria na soko la mitaji na dhamana zinakaribishwa kwa kupata ushauri, mafunzo, huduma zetu za sukuk, ku structure hizo sukuk structure, lakini pia na kuweza kuzisimamia ili waweze kupata fedha wanazohitaji kwa ajili ya kupanua miradi yao au kwa ajili ya uendeshaji wa taasisi hizo. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kuwashukuruni sana wanahabari na nyie shukurani za kipekee kwa kufika kwenu leo kwa jambo hili kubwa la taasisi yetu. Asanteni sana.
Tunaye kaka yetu Brother Salum Lupande, tafadhali karibu sana. Karibu sana. Kuna mtu amenong'ona anasema unaelewa maana ya sukuk ni Islamic bond.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na nichukue nafasi hii kutokana na hili ambalo tunalifanya, basi niweze kuwasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mara nyingine tena, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi ya YUSRA Sheikh Mohamed Issa, kama ambavyo amejielezea kwamba ni Certified Sukuk Professional, Mheshimiwa Kaimu Mtendaji Mkuu ndugu Halifa Rehani, waheshimiwa wakurugenzi wa YUSRA Sukuk Company Limited wote mliokuwepo hapa, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya ushauri wa sheria ya YUSRA kama ambavyo walitambulishwa kwenu hapo awali, waheshimiwa wanahabari wote, mabibi na mabwana, kwa mara nyingine assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote nianze kujitambulisha kama ambavyo nimetambulishwa awali. Mimi naitwa Salum Lupande. Kitaaluma mimi ni mtaalamu wa masuala ya ushauri na usimamizi na ukaguzi wa hesabu au fedha kwa ujumla. Lakini nimesimama hapa leo kwa niaba ya mwenyekiti, nimesimama hapa leo nikiwa kama ni katibu wa kituo maalum kabisa cha usimamizi na uratibu wa shughuli zote za fedha ambazo zinafuata misingi ya Kiislamu ambacho kwa lugha ya kigeni kinaitwa Center for Islamic Finance Compliance and Advice, kwa kifupi ni SIFCA. Na nipo hapa maalum kabisa kumwakilisha mwenyekiti wetu ndugu na Shekhe Arifu Nahdi ambaye kwa bahati mbaya sana hajaweza kuwa na sisi hapa kutokana na majukumu yake mengine na hususan yanayoendana kabisa na haya ambayo ni majukumu ya kuweza kuipeleka mbele jamii. Lakini pamoja na kutokuwepo kwake hapa, amenituma nimwombee udhuru wa kukosekana, lakini amebariki na kufurahi sana kwa YUSRA kufika hatua hii. Ameniambia niwapongezeni sana YUSRA kwa kufika hatua hii, na muamini kabisa kama ambavyo alikuwa amesema mwenyekiti, SIFCA iko pamoja na YUSRA. Na ninayo furaha kubwa zaidi kuitambulisha kwa mara nyingine kama ambavyo alikuwa amesema mwenyekiti Kwa nafasi yangu kama katibu wa SIFCA, kwa sababu yeye mwenyewe amesema, basi inawezekana kwamba Waswahili wanasema kila muamba ngoma huvutia kwake, lakini nipo hapa kuitambulisha tena kwamba YUSRA ni katika wanachama wa kitaasisi wa kituo chetu cha SIFCA. SIFCA kama taasisi ina wanachama mmoja mmoja na taasisi. YUSRA ni katika taasisi ambazo ni wanachama ambao wako mbele katika wanachama wa taasisi. Kwa hiyo tupo hapa leo kwa sababu hiyo, kwetu ni siku muhimu sana, sio kwa YUSRA peke yao, lakini kwa wanasifka wote kuona kwamba mmoja wa wanachama wake amepata leseni za kuwezesha kushiriki katika shughuli za masoko ya mitaji na dhamana. Leseni hizi ambazo zimeonyeshwa mbele yenu, na kwa sababu maalumu tu ninahisi mwenyekiti ameamua kuzitaja leseni mbili, lakini kwa nafasi yangu ninajua kwamba taasisi kama taasisi inapata leseni ndio hizo mbili, lakini pia kuna leseni zingine ambazo jumla ninatambua kwamba leseni zinafika tano, kwamba kutokana na uzito wa hizi tasnia kwa ujumla ni kwamba leseni inapatiwa organization, lakini pia leseni wanapatiwa watendaji wake. Kwa hiyo kuna leseni zingine tatu kwa sasa ambazo kama taasisi imeweza kupatiwa. Sasa kama SIFCA tunaangalia nini umuhimu wa taasisi kama YUSRA na YUSRA kuwa wao wana championi. Taasisi kama hii ya YUSRA Sukuk ni muhimu kwa nchi yetu kwa sababu tu serikali yetu imeruhusu njia mbadala za kuwezesha shughuli zote za maendeleo. Ametangulia mwenyekiti kutambulisha na kuita alternative financing, kwamba serikali imejaribu kuangalia kwamba katika shughuli za maendeleo za nchi, ukiachilia pesa ambazo wanapata kwa njia za kuchukua kodi na kadhalika, basi wameruhusu pia njia mbadala. Katika njia mbadala ndio inaingia hii miamala ya fedha inayofuata sheria ya Kiislamu. Na hii sukuku, kama ambavyo kuna mtu ameuliza sukuku ni nini? Sokoni tumezoea lugha ya hati fungani. Kwa hiyo tuitumie hii tuseme sukuku ni hati fungani ya Kiislamu. Wataalamu wataelezea zaidi tofauti kwa nini hati fungani ya Kiislamu. Hivyo ninawapongeza YUSRA kwa kuwa miongoni mwa taasisi za mwanzo kabisa za kuweza kuichukua nafasi hii ya kuingia sokoni na kuweza kusimama na kusimamia hati fungani ambazo zinafuata sheria za Kiislamu na kuipeperusha bendera hii. Huduma za masoko ya mitaji na dhamana haziwezi kuendeshwa kwa ufanisi pasina kuwepo na watu wa katikati. Katika masoko ni lugha maarufu kabisa inatumika intermediaries, ama kwa lugha ambazo tumezizoea pia mawakala. Nadhani tumeona hata katika miamala ya pesa benki wanafanya kazi za kuhamisha pesa kutoka sehemu moja kwenda nyingine, lakini tunao mawakala ambao kwa kiasi kikubwa wanaonekana ni kwa kiasi gani wana ufanisi wao. Mfano mzuri nadhani tutakuwa tunajua wote, nenda katika mabenki mengi saa 9 saa 10 lazima ukimbizane, mabenki yatafungwa saa 11, ukipita kwa mawakala mpaka saa 5 usiku. Kwa hiyo ninawapongeza YUSRA kuwa ni katika wa kwanza kabisa wa kuweza kuingia katika hili na kuweza kuchangia katika ukuaji wa sekta hii. Kama alivyosema mwenyekiti wa bodi ya YUSRA Sheikh Mohamed Issa, ninaungana na YUSRA Sukuk kwanza kabisa kuishukuru serikali yetu ya awamu ya 6 kwa kufungua milango ya hizi njia mbadala za kuweza kutafuta uwezeshaji wa shughuli za maendeleo. Lakini kwa nafasi ya pekee kabisa, na mimi ninarudia tena kuishukuru Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana nchini CMSA, wao kwa kuipa taasisi hii ya YUSRA leseni hizo mbili kama sehemu ya kutekelezaji wa azma ya serikali katika kuinua uchumi wa nchi yetu na wananchi wake kwa ujumla. Tunatarajia YUSRA hawatoishia hapa kwa kuwa na hizi leseni mbili au tano kama ambavyo nimetoa siri ambayo ilikuwa haijatolewa, isipokuwa tunawategemea kwamba watawasilisha maombi ya leseni zingine zilizobakia ili tu waweze kuhudumia wananchi kwa ukamilifu na ufanisi zaidi. Changamoto katika huduma hizi ambazo bado ni changa zipo.
Na kwa niaba ya SIFCA ninasema kwamba SIFCA ipo tayari kushirikiana na yeyote, ukiachilia mbali YUSRA, yoyote au taasisi yoyote ile ambayo inahitaji ushauri, mafunzo na utaalamu wa huduma mbalimbali zinazozingatia misingi ya sheria. Mtu atajiuliza, SIFCA imetajwa sana, SIFCA ni nani? Kwa hiyo ninaomba kwa ufupi niweze kutoa kwamba nini nafasi ya SIFCA katika tasnia au sekta hii ya fedha. Nichukue fursa hii kuitambulisha SIFCA kwa wote wale ambao hawaijui kabisa kwamba SIFCA ni nini, lakini vile vile ni ukumbusho kwa wale ambao wanaijua, wanaweza kawa hapa na pale kuna vitu ambavyo watakuwa wamevisahau. SIFCA ni taasisi iliyoanzishwa mwaka 2010 kwa lengo la kuhamasisha, kutoa elimu, kushauri, kuharibisha na kuona kwamba shughuli zote za kifedha zinazozingatia misingi ya sheria ya Kiislamu zinazofanyika hapa nchini zinafanyika kwa misingi na taratibu zilizoratibiwa na taasisi zinazosimamia miamala hii duniani. Tuseme taasisi nguli zinazosimamia miamala hii duniani. Taasisi hizo mifano yake Ahui ametangulia kuzitaja mwenyekiti wa bodi. Mojawapo na muhimu kabisa ni AAOIFI. AAOIFI ni Accounting, Auditing and Organization of Islamic Financial Institutions, ambayo makao yake makuu yako Manama, Bahrain. Hii hutoa kanuni zinazohusu usimamizi wa taasisi za kifedha zinazozingatia kanuni zinazohusu usimamizi wa taasisi za fedha zinazozingatia sheria ya Kiislamu, maarufu zinaitwa governance standards. Lakini pia wanatoa kanuni za kisheria, sheria standards, na kanuni za uhasibu na ukaguzi wa hesabu, accounting and auditing standards, kanuni za maadili kwa ajili ya taasisi zinazotoa huduma hizi ambazo ni ethics standards. Hii kama tulivyosema, taasisi hii ina makao yake makuu Bahrain, na kama ambavyo alitangulia kusema mwenyekiti, SIFCA tuna makubaliano nao ambayo tuna ushirikiano wa kuhakikisha kwamba hizi standards ndani ya nchi zinafuatwa na kusimamiwa kwa ukaribu, na hivyo tunasema kwamba YUSRA Sukuk ipo katika mikono salama. Taasisi nyingine ni International Islamic Rating Agency ambayo makao yake makuu pia iko Manama, Bahrain, ambayo inajishughulisha na uthamini wa taasisi zinazojishughulisha na huduma hizi pamoja na International Islamic Financial Markets yenye makao makuu na pia iko Manama, Bahrain, ambayo inajishughulisha na masoko ya mitaji na dhamani ya duniani yanayozingatia masharti ya Uislamu. Pamoja na salamu za mwenyekiti na uongozi mzima wa SIFCA, tunawatakia YUSRA Sukuk mustakabali mwema wenye mafanikio katika kutoa huduma kwa weledi, uaminifu, uwazi na kwa kuzingatia misingi ya sheria, kwani haya tuliyoyataja ndiyo yanaweza kuitofautisha zaidi YUSRA Sukuk na taasisi nyingine yoyote ambayo inasimamia hii dhamana za fedha. Kama ambavyo wameeleza wenyewe Sukuk, katika jambo ambalo linawatofautisha wao ni kuwa na kitu tunaita pool of experts, kuwa na wataalamu katika masoko haya ya hisa na hati fungani, lakini pia kama walivyotuelezea wana timu nguli kabisa ya wataalamu wa sheria, kwa sababu kinachowatofautisha ni ile kusimamia miamala ambayo inazingatia na kufuata sheria za Kiislamu. Na watakieni siku njema na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Karibu sana brother Juma Ishia.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Baada ya kuwashukuru viongozi walioandaa hafla hii na kutupa mwaliko, nashukuru pia ninyi waandishi wa habari kwa kupata mimi nafasi hii. Mimi kwa niaba ya watu wengine nitoe pongezi ya dhati kwa viongozi wetu hawa kwa ile ambalo linafanyika hapa. Ni kweli sisi tumeona, tulikuwa karibu hapo Posta, hapo TCL, tuna taarifa ya jambo hili, lakini tulipoangalia muda tukasema inawezekana tunaweza tukawahi. Sasa kitu ambacho tunaweza kusema hapa ni kwamba kwa muda mrefu Waislamu wa Tanzania chumo letu limekuwa si la halali kwa muda mrefu sana, kwa sababu fedha zetu zilikuwa hazipiti katika mifumo sahihi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza katika mafundisho yetu. Na tunaposema Uislamu ni mfumo kamili wa maisha, Maana yake hakuna kitu ambacho kimeachwa. Hata fedha zetu zimetengenezewa mfumo wa kifedha unaofuata taratibu za Kiislamu. Sasa inawezekana ilikuwa dharura zamani, wakati huo hatukuwa na vyombo vinavyoweza kufanya taratibu za kupitisha huduma zetu za kifedha katika mifumo ya Kiislamu. Sidhani kama itaendelea kuwa dharura sasa, muda wa kuwa kuna vyombo vingi, kuna mabenki, kuna huduma za kibima hizi na huduma zingine, kwa maana ya kwamba muda wa kuwa tayari tuna vitu kama hivi sukuk na product zingine za fedha za Kiislamu. Sidhani kama itaendelea kuwa ni dharura kwa Waislamu kuendelea yani kukwepa hii dhambi ya kula vitu vya haramu kutokana na mifumo yetu ya fedha kutozingatia ile mifumo halali ya Kiislamu. Tunapozungumza mara nyingi, kwa nini Waislamu wanaofunga wengi funga zao hazifikiwi malengo? Si funga tu, hata ibada zingine. Lakini jibu lile ambalo lipo katika Ramadhani, sababu kubwa ni kwamba mojawapo ni kwamba chumo letu la kanzu zetu, daku zetu, futari zetu azingatii ile mifumo ya Kiislamu, kwa maana izingatii halali na haramu. Sasa hivi tuna hizi bima za Kiislamu. Sidhani kama itaendelea kwa dharura kwa Muislamu kutumia bima isiyokuwa ya Kiislamu na kwamba bima hizo pia hazifuati misingi ile ya Kiislamu. Sasa hii zoezi la leo bila shaka linalenga kupanua wigo wa Waislamu kupata hizi huduma. Sisi tutumie fursa hii tu kwa niaba ya Waislamu ambao kwa kweli tunafurahia hizi juhudi kufanyika na kuanza kupatikanika huduma hizi. Lakini tutoe wito kwenu na kwa ninyi waandishi wa habari, hizi habari kuzifikisha mbali, kwa sababu inawezekana dharura hii ikawa imeisha kwa watu wa Dar es Salaam, lakini watu wa Mwanza na Mtwara wataendelea kuwa katika dharura kwa sababu huduma hizi kule kwao hazijawafikia. Kwa hiyo tuwaombe viongozi wetu, iwe kupitia press conference kama hizi, kupitia mitandao ya kijamii, kupitia mafunzo na mambo mengine, huduma hizi ziweze kufika mbali. Mimi kwa niaba ya watu wa Mtwara tunaweza kuwa tayari kufanya juhudi ya kuhosti lolote ambalo mnaweza kufanya ili watu wa kule Mtwara waweze kuepukana na kupata huduma isiyozingatia misingi ya Kiislamu katika masuala ya fedha. Kama mtakuwa tayari kufanya semina, sisi tutakuwa tayari kutafuta ukumbi, kutafuta washiriki, kutafuta chakula, kutafuta vinywaji. Na hata mkituambia tuwatafutie na tiketi za ndege na hoteli, sisi pia tutakuwa tayari. Hatuna hizo hela, lakini tunao uhakika wa kutafuta na kuzipata. Kwa hiyo tunawaomba sana, baada ya kuwa mmefanya haya mambo Dar es Salaam, basi katika pilot region zenu, basi tunaomba msisahau na Mtwara na pahala pengine, lakini tunaomba Mtwara iwe ya kwanza kwa sababu tayari wenyeji wapo.
Mmepata?
Basi tunashukuru sana. Kwa hiyo kwa niaba ya watu wa Mtwara tunawakaribisha sana, na niwaambie watu wa Mtwara kwamba zama za kuendelea kupata dhambi kupitia mifumo ya huduma sasa hivi inawezekana isiendelee tena, kwa sababu viongozi wetu watatufikishia hizi huduma katika maeneo yetu. Asante sana.
Asante sana Brother Mohamed. Nashukuru sana, tunaenda vizuri. Na ndugu wanahabari, naomba niwatoe wasiwasi kama ratiba ambavyo inaonyesha, tutakuwa na session ya maswali na majibu. Kuna mtu aliniambia maswali na majibu muhimu, nikamwambia session hiyo ipo ya mwisho kabisa na ipo ndani ya ratiba yetu. Tunaendelea na ratiba, naomba nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima kabisa ni muwakilishe ama nimkaribishe mjumbe kutoka CSAC SAC, Brother Mohamed Mshangama yupo. Naomba uje utuambie chochote katika hafla hii. Najua ukujiandaa kuzungumza
Nimejiandaa. Najua.
lakini najua utazungumza. Baada ya kufika kwenye hafla hii unalo la kutupa na tutafaidika. Karibu sana Brother Mohamed.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mkurugenzi mkuu wa YUSRA, makamu mwenyekiti wa SIFCA, katibu, shekhe wangu kule, mwalimu wangu Sheikh Yasir na wakurugenzi wengine wote ambao wako ndani ya YUSRA, lakini na waandishi wa habari, itifaki imezingatiwa. Kwa kweli, kwanza Niseme leo ni siku ya kufurahi sana, kwa maana kwamba moja katika malengo ya dini ya kuhudumia jamii na kukuza hali yao ya kiuchumi yametimia, lakini yakiwa yanaangazia mfumo kamili ambao umeruhusiwa katika misingi ya dini. Amezungumza mwalimu wangu profesa pale kwamba kikubwa zaidi ni hii yani mfumo wa fedha jumuishi, kwa maana ya kwamba baadhi ya bidhaa ambazo zilikuwa zinatumika katika masuala haya zilikuwa sio bidhaa jumuishi, kwa maana zilikuwa zinawatenga baadhi ya watu na wengine walikuwa wanaweza kufanya nazo miamala. Lakini kwa kuja hii YUSRA Sukuk Company Limited na mfano wa hii, inshallah tutakuwa wote sasa tunao uwezo wa kupata huduma hizi ambazo kwa namna moja au nyingine zinaleta ufanisi au maboresho ya mtu mmoja mmoja, lakini pia maboresho ya jamii na pia huduma ya kuweza kusapoti serikali yetu katika kukuza kipato na pato la taifa kwa ujumla. Niseme kwamba sisi kama watu wa Sheria Board, jukumu letu kubwa sana ni kuangalia mfumo mzima wa namna gani bidhaa ambazo zitakazokuwa zinaendeshwa na YUSRA Sukuk zinaweza zikaenda sambamba, zikawa zinalingania au zinalingana na misingi ya kisheria. Hili ndio jukumu letu kubwa sana kwa sisi ambao tunaitwa Sharia Board, kwa maana ya kwamba kuangazia zile pesa au amana za watu ambazo zinaingia katika mifuko, namna gani zinakwenda kuwekezwa, zinaingia katika mfuko gani wa bidhaa, bidhaa ipi ambayo itakayokuwa inakwenda ina comply na sheria, bidhaa ipi ambayo itakayokuwa kwamba ina mapungufu na sheria, kwa maana sisi kwa nafasi yetu tutakuwa tunatoa maelekezo ya kusema kwamba hichi kinafaa, hichi bado ushauri unatakiwa ufanyike, lakini pia kuongeza ubunifu wa yale ambayo hata kama hayajakuwa yametengenezwa, sisi kama sisi kutoa ushauri na kuonesha kwamba kama kuna bidhaa nyingine ambayo inaweza ikaingia sokoni na kuweza kuwahudumia watu katika wakati stahiki, wakati sahihi. Kwa hiyo kazi yetu ni nzito, lakini kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tunakusudia jamii iperish, jamii iweze kuwa nzuri, lakini pia miamala iondoe dhulma, iondoe ujanja ujanja. Kwa hiyo tutaweza inshallah biidhnillahi, kwa namna ambavyo ninao ndugu zangu walimu zangu ambao nitashirikiana nao katika jambo hili na wao ndio walikuwa watu wa kuzungumza hapa, lakini wamenituma mimi. Kwa hiyo nimepokea kuzungumza, lakini katika kazi inshallah tutashirikiana na tutaweza kusimamia kwa namna iliyokuwa bora kabisa katika kuhakikisha zile fedha zinakwenda katika malengo ambayo yamepangiwa biidhnillahi taala. Kwa machache naomba nishukuru waandishi wa habari na bodi nzima pamoja hapa kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naomba nitoe dakika moja tu, tumeinterfere kidogo wanahabari, mtanisamehe. Dakika moja tu, mwenyekiti wetu wa TAMPRO atoe neno muhimu sana. Muhimu sana. Baada hapo ni maswali na majibu.
Assalamu alaikum. Awali ya yote natoa shukurani kwa viongozi kwa fursa hii niliyopewa fupi, na nitatumia kwa ufupi wake. Mimi naitwa Haji Mrisho Rubibi, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wataalamu wa Kiislamu Tanzania, yani Tanzania Muslim Professionals Association, kwa kifupi TAMPRO. Sisi kama wataalamu na vyombo kama YUSRA Sukuk kama wataalamu na SIFCA kama wataalamu, jukumu letu kubwa ni kuibua masuluhisho na majawabu ya changamoto zinazowakabili wanajamii. Kwa hiyo ukitazama kuanzia viongozi wa kiserikali na hata viongozi wa kijamii, moja ya maeneo ambayo ni changamoto sana kwa jamii yetu ya Tanzania ni swala la uchumi. Tunaishi na watu ambao wana kipato cha hali ya chini sana. Kwa hiyo mianya yoyote ile ambayo inaweza ikaleta manufaa au ikaleta unafuu wa maisha kwa Watanzania ni mambo ambayo yanapaswa kuungwa mkono. Na kwa bahati nzuri ni kwamba hizi huduma za fedha za Kiislamu ni jumuishi, sio kwa maana kwamba ni za Waislamu peke yake. Hizi ni za Waislamu, lakini na Watanzania wote wanaweza kunufaika. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya wataalamu wa Kiislamu tunaunga mkono juhudi hizi pamoja na juhudi nyingine zote ambazo zitawaletea nafuu Watanzania. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Asante sana.
Nilikuwa niwe katika jopo la kujibu maswali, lakini naomba niongoze maswali kuulizwa na kuongoza. Mwenyekiti, naomba uniridhie hivyo. Meza imekamilika. Asante sana. Kwa hiyo naomba nitoe fursa ya maswali, utanyosha mkono, nitakuruhusu.
Mtaja jina, chombo gani
Utaja jina, ondoka chombo gani, kisha utauliza swali, nitaleta meza kuu, watajua nani ata address hilo swali. Karibu.
Kwa majina naitwa David Geke, ni mwandishi kutoka Azam TV. Mimi nina maswali matatu, nitaunganisha yote kwa pamoja. La kwanza, hali ya sasa ya haya masoko ya dhamana na mitaji ikoje, na nyie mmejipanga vipi ili kuweza kukabili huo ushindani? Cha pili, hii ni ngeni hapa nchini, watu wengi bado haifahamu. Je, mmejipanga vipi ili kuweza kumfikia mwananchi wa kawaida aelewe huduma mnazozitoa na kwa namna gani atafaidika na hizo huduma?
Asante sana. Tusubiri meza kuu.
Twende moja moja na.
Yeah. Karibu.
Ndugu David wa Azam TV. Asante sana, maswali ya msingi mno. Hali ikoje sokoni? Masoko ya mitaji na dhamana hapa Tanzania yapo miaka. Kilichokuwa kinakosekana ni hii huduma ambazo zinazingatia misingi ya sheria. Ilianza mwaka wa 2020 kwa kutolewa sukuk ya kwanza. Ilitolewa na taasisi moja inaitwa Iman Finance. Hii sukuku ilikuwa ni inaitwa private offer, yani haikuuzwa hadharani, walifuatwa makampuni au watu maalum, lakini ilifanikiwa sana, iliuzwa mpaka ikazidi kiwango kile ambacho kilitegemewa. Baadaye hawa wa Iman Finance wakaendelea kutoa sukuku nyingine, lakini zote zilikuwa ni sukuku ambazo ni private offer, sio public. Mwaka jana ndiyo ikaja sasa sukuku ya kwanza, hatifungani ya kwanza inayozingatia misingi ya sheria ambayo ilitolewa na KCB Sahal, ile wanaotoa huduma za kibenki za Kiislamu. Na tunafurahi kwamba sisi wengine tulishiriki kwenye mchakato mzima ule. Sasa tulichokigundua ni kwamba mahitaji ni makubwa kuliko huduma zenyewe. Mahitaji ni makubwa kwa pande mbili. Upande wa kwanza, wanaohitaji kupata fedha kwa ajili ya kugharimia yani miradi yao, kwa ajili ya kupanua shughuli zao, mahitaji ni makubwa, huwezi kuamini. Baada ya kuposti hizo vipeperushi mlivyoviona, tumepigiwa simu nyingi mno, wenye mashule wanaotaka kupata huduma hizi, wenye biashara za usafiri wanataka kuongeza magari. Niwaambie na ndugu zangu wa Tampro wanayo microfinance. Sasa microfinance ya Tampro tuwasiliane tu, kuna namna ya kuikuza mpaka iwe microfinance kubwa kuliko nyingine hapa nchini kutumia hii njia ya sukuk. Kwa hiyo tunasema kwamba the demand is huge, the supply is limited. Ndio hali iliyopo hapa. Uzuri ni kwamba mamlaka yetu inayosimamia masoko ya mitaji na dhamana CMSA imetoa kipaumbele kikubwa sana kwa huduma hizi, yani ipo katika ile strategic plan yao. Na uzuri mkubwa zaidi ni wizara yetu ya fedha na mipango imeingiza huduma hizi katika kinachoitwa alternative financing, yani njia mbadala za kuwezesha upatikanaji wa fedha. Nikupe mfano. Kwa mujibu wa mpango wa maendeleo ya taifa wa tatu wa miaka 5, panahitajika shilingi trilioni, unaona, trilioni 111.1. Hizi fedha ni nyingi mno. Bajeti yenyewe ya taifa yetu haifiki trilioni hizo. Lakini hilo ndio hitajio kwa ajili ya mipango ya maendeleo, ambapo inategemewa kwa serikali zipatikane trilioni 70.1 na ipatikane trilioni 40 kutoka sekta binafsi. Sasa tunazipataje? Njia ndio kama hizi ambazo zimezinduliwa na zinaendelea kufanya kazi ya hati fungani. Na uzuri serikali kupitia kitabu kinachoitwa Alternative Project Financing cha Wizara ya Fedha kimetoka mwaka 2021 mwezi wa 5, pamewekwa huduma hizi kwa ajili ya serikali, kwa ajili ya manispaa, kwa ajili ya mashirika yetu ya serikali, TANESCO, shirika la reli, sijui maendeleo ya madini ya mafuta, kwa ajili ya watu binafsi. Zote hii wanaweza wakatumia huduma hizi.
Kwa hiyo tu kwa upande wa soko kwa kweli mahitaji ni makubwa kuliko na huduma. Na sisi tumejipanga vipi? Kwanza tumejipanga kwa njia za kuelimisha umma. Huwezi ukapata fedha kama hutaki kuingia gharama. Tutakuwa na gharama ya kuelimisha umma kupitia vyombo vya habari, vipindi kama nyinyi wanahabari pia, kufanya ziara kama hizo zilizozungumza ndugu yangu Nchia, kutoa mafunzo kule. Kuna watu huko ukiwaendea kuwaeleza watataka huduma hizi. Na pia tuna tovuti yetu www.yusrasukuk.com, na tutakuwa na zile vinaitwa nini, mitandao ya kijamii, social media, Facebook, Instagram na nyingine ambazo wananchi wanaweza wakapata maelezo hayo. Lakini njia nyingine tulijipanga sisi ni kuhakikisha kwamba huduma zetu zinamfikia au zinapatikana kwa njia ya wepesi zaidi. Sisi tuna utaratibu ufuatao. Mtu anapotaka huduma kwetu, kuna fomu ya kujaza inaitwa Client Service Request Form. Akiijaza ile inafika katika idara yetu ya masoko, wanaiangalia mahitaji yake. Hii inahitaji nini? Ni huduma ya labda hati fungani, sukuk, au ni huduma ya nini? Mfuko wa uwezeshaji unaitwa investment fund, collective investment scheme, au inahitaji vile vipande vinaitwa vipande vya uwekezaji, real estate in trust. Ikishatambulika inahitajika nini, wanapewa wataalamu wetu waliobobea kwenye masuala haya, wanachakata na kumwambia mteja, bwana, huduma hii tunaweza tukakupatia, unachohitajika ni hiki kifuatacho. Kitu cha kuzingatia, huduma hizi huwezi kuzipata kama huna asset nyuma. Yani zinaitwa asset backed services. Lazima kuwe na asset nyuma ambayo ndio inayokuwa kama dhamana. Unachukua pesa za watu, ukipotea je, watapataje? Ni lazima kuwe na dhamana ambayo dhamana hiyo wewe mwenyewe inaundiwa kampuni inaitwa SPV, na mali inahamishwa kutoka kwako wewe au kutoka taasisi husika inakuwa pale kwenye SPV. Kwa hiyo haipo katika vitabu vya huyu anayetaka pesa, ili akikimbia huyu zile mali ziweze kutumika kuwarudishia wananchi fedha zao. Sisi YUSRA SUKUK, na hili naomba mlichukue kwa serious, hatupokei pesa za watu kuwekeza kwetu sisi. Hatufanyi hivyo kwa sasa. Huko mbele labda, manake ili uchukue pesa za watu, maana yake uanzishe kitu kinaitwa halal fund. Sasa ukianzishwa halal fund, huko ndiko kutakuwa na watu wawekeze, na kuna asilimia ngapi itarejeshwa kama faida na inawekezwa wapi kwa mujibu wa misingi ya Kiislamu. Sitaki kuwasemea, lakini hivi karibuni kutakuja halal fund moja ambayo iko inapikwa na miongoni mwa wadau hawa wa huduma kama hizi. Kwa hiyo itakapotoka hiyo, wao ndo wataeleza. Sisi sio hivyo. Sisi ufanyaji kazi wetu ni kutoa utaalamu kwa wale wanaotaka kuanzisha mifuko kama hiyo, kwa wale wanaotaka kutoa hati fungani, kwa wale wanaotaka kutoa huduma nyingine ambazo ni za katika soko la mitaji na hisa. Ziko nyingi. Kwa hiyo sisi ndio huduma tunazotoa. Kwa hiyo hakuna kwamba mtu anaweza akasema bana, wale jamaa waliotangaza, maana matapeli ni wengi, wanapokea hela bana, na mimi ni wakala wao. Hapana, usikubali. YUSRA SUKUK haipokei hela ya mtu kwa ajili ya kuwekeza hapa apate faida. Sisi tunatoa utaalamu, na kama itafikia kuja kufanya hivyo, kuanzisha halali fund, tutaweka press conference kama hii, tutawaeleza. Hilo la pili, ndugu yangu Salum, lugha. Mbona Kiingereza tu, labda kwa sababu ni ya Kiingereza, kwa sababu ni ya nani nyingine mfano.
Naam, asante sana. Nadhani hii ni dhahiri kabisa inathibitisha ile kwamba waandishi wa habari wao ni kioo cha jamii, ile kuiwakilisha jamii, na kilio kimesikika. Nadhani tumesikia vizuri kuhusiana na swala la lugha. Labda ni kwa kuanzia tu niseme kwamba hii ni hoja ambayo imesikika na imepokelewa, ni hoja ya kufanyiwa kazi. Lakini ninachoweza kusema tu ni kwamba kwa kiasi gani imeshaweza kufanyiwa kazi mpaka sasa hivi. Na hii nitajibu pamoja na swali la kwanza ambalo Sheikh Mohamed yeye aliliunganisha na swali lililokuwa la kwanza lililouliza hali ya masoko na mipangilio, lakini kulikuwa na swali la pili kabisa, jinsi ya kumfikia mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo kwa sababu SIFCA kazi yake kubwa ni kuhamasisha Utumiaji wa hii miamala ambayo ni halali, naweza nikawa katika nafasi nzuri kabisa ya kuweza kulijibu kwamba tunawafikiaje watu, na huko ndo nitajibu swali la lugha. Katika kuwafikia watu kuna njia nyingi ambazo zipo na zinatumika, zimekwisha anza kutumika na zitaendelea kutumika. Njia ya kwanza kabisa ni mafunzo darasani. Ikija kwenye swala la mafunzo darasani, mafunzo haya yatatolewa kwa kila mwanafunzi kutokana na ngazi yake ya uelewa. Lugha nzuri ya Kiswahili ni kwamba kila mbuzi wanakula kwa urefu, na hapa nitajibu moja kwa moja jibu kwamba katika matukio mengi ambayo mwenzetu anaweza kawa amehudhuria, unaweza kukuta kwamba tumeita ni international conference. Kitendo cha kuita international conference, tayari tutakuwa tuna wale tunaowaita, wengi wao watakuwa ni watu wa nje, ujumbe unakwenda mpaka nje. Lakini tunanufaikaje na vitu kama hivi international conference? Ni kwamba sisi kama SIFCA, YUSRA Sukuk na wengine wote ambao ni wasimamiaji na watoaji wa elimu, kwenye nafasi kama hizi tunazichukulia kama vile ni madarasa, lakini ni madarasa ya elimu ualimu. Elimu ualimu kwa maana gani? Ni sehemu ambayo tunategemea watu wetu ambao tayari wana upeo wa aina fulani wa juu watachukua elimu ya kimataifa, watapata uelewa ambao wao wataweza kuufikisha chini kwa njia zingine ambazo nazielezea hapa. Njia nyingine ambayo tunaweza kufikisha elimu ni TV. Ninayezungumza hapa nimekwisha kaa chini kwenye TV kama zaidi ya masaa mawili tukielezea mfumo wa fedha wa Kiislamu kwa Kiswahili. Na tunao wataalamu wetu wana vipindi maalum kabisa, wenyewe mnaita series TV. TV tunasema kwamba TV haimfikii kila mtu. Kwa Tanzania yetu ni kwamba tuna chombo ambacho kinamfikia karibu kila Mtanzania, redio. Pia mafundisho haya tunayapeleka kwa njia ya redio. Narudi pale pale kwamba yale yanayokuwa ya kimataifa tunachukulia kama ni elimu ualimu. Walimu wetu nao vile vile wakapata elimu nini kinafanyika duniani. Tumetolewa mifano hapa kwamba sehemu kama Pakistani ni nchi ambazo wako mbele katika mambo haya. Sasa sisi kwa sababu tutakuwa hatujafika Pakistani, tukifanya makongamano kama haya makubwa, wakija watu ambao ni wako nje, tukawa na watu ambao wanaweza kuongea lugha moja na wale ambao ni wa nje, wanaichukua ile elimu na kufanya taratibu za kuweza kuifikisha chini. Njia nyingine ambayo tunaweza kuitumia, na hii naomba iwe ni ya msisitizo zaidi kwa sababu inajibu swala la lugha moja kwa moja, nyumba za ibada. Sisi sote tunaamini hapa, kila katika sisi aliyezaliwa na akakutana kwa namna moja au nyingine na mila au desturi, lazima atakutana na mtu ambaye atamuita ni shehe wake, alimu wake, ambaye ndiyo atakuwa alimsomea dua ya kwanza na kadhalika. Hawa ni watu wa muhimu sana. Taratibu zilizokuwepo ni kufikisha hii elimu katika ngazi ya nyumba za ibada, lakini pia vile vile katika nyumba za maendeleo ya jamii. Na hii pengine tutoe kama hamasa kwa watu wengine kwamba mara nyingi inatokea kwamba Mtanzania yoyote wa kawaida anakuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kulaumu maendeleo, hatujaangaliwa kwenye hili, hatujaangaliwa kwenye hili, kwenye lile. Kwa wale ambao tunasimamia maendeleo kwa ujumla duniani, kuna swali moja anaulizwa kila mwananchi siku zote: mara ya mwisho lini ulihudhuria kikao cha serikali ya mtaa mtaani kwako? Watu wengi sana hatujui kwamba serikali yetu jinsi ilivyoundwa, kila kitu kinaanza mtaani. Serikali ya mtaa ndo kinapanda juu, ambako huko kama tunavyosema ni kwamba lugha inayotumika ni Kiswahili. Kwa hiyo bado tunarudi kwenye kujibu swala letu kwamba inatoka juu na inakwenda chini. Ili nilitaka kulijibu kwa njia hiyo na kuweza kuonesha kwamba nini tunaweza tukakifanya. Kwa hiyo njia zipo nyingi na njia zitatofautiana kutokana na ngazi ya wale watu wetu walaji wa huduma hii. Asanteni sana.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.